Tana na msimamizi mkuu wa programu hii ya Taifa Gesi Tanzania anakwenda kumwelewesha kwamba hapa ujazo ni hivi na vile, lakini mtungi huu unaweza kuingia nyumba yoyote, nyumba yoyote mtungi huu unaingia, iwe ni nyumba ya nyasi.
Nishukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kufika hapa siku ya leo kwa ajili ya tukio hili muhimu la kuzindua duka la bidhaa ya gesi Taifa Gesi, ambapo ni ishara na kielelezo ya namna gani tunamuunga mkono Mheshimiwa Rais kwenye nia yake ya dhati kabisa ya kuhakikisha kwamba wananchi wote tunatumia nishati safi na salama. Kwa tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwamba tumeweza kukutana siku ya leo. Lakini pili, niwashukuru nyinyi wote ambao mmejitokeza kwenye tukio hili. Nafahamu mna majukumu mengi, lakini mmetenga muda wenu kuja hapa tuweze kushiriki kwa pamoja. Tatu, niwashukuru sana Taifa Gesi kwa kukubali na kushiriki kuratibu tukio hili.
Taifa Gesi kwa kweli, kwa upendeleo kutoka kwa Mama Samia, tumeamua kuupendelea wilaya ya Handeni, kumaanisha kwamba kuwaletea nishati safi. Kama mnamkumbuka juzi Mama Samia alisema kwamba tuna dira ya miaka 10 kuhakikisha kwamba ikifika mwaka 2034 Watanzania 80% tuwe tunatumia nishati safi. Sawa jamani? Kwa lazima tumuunge mkono mama sisi kama Taifa Gesi, sawa? Kwa hiyo tumekuja na mitungi ama nishati safi yenye ujazo tofauti tofauti.
Takwimu zinaonyesha kwamba takriban watu 33 wanafariki kila mwaka hapa nchini Tanzania kutokana na matumizi ya kuni na mkaa. Ule moshi ambao tuna inhale, ule moshi ambao tunatumia wakati tunawasha mkaa, tunawasha jiko. Ikifika mwisho wa mwaka huwa watu 33,000 wamefariki kutokana na matumizi ya kuni na mkaa. Ndio maana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, hii kampeni ni muhimu sana ili Watanzania wetu waweze kuanza kutumia gesi ambayo ni safi na ni salama. Kwa hivyo sisi tulitoa mitungi 10,000 na leo tumekabidhi mitungi michache hapa Handeni kwa ajili ya nyinyi wananchi wa Handeni ili muweze kunufaika.
Mkono jitihada za rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan ambaye ametoa maelekezo ya kumtua mama mzigo wa kuni kichwani. Tunafahamu wote kwamba mwanamke ana nafasi kubwa sana katika jamii kwa kulea familia, lakini pia yeye ndio mwangalizi wa mambo yote yanayoendelea nyumbani. Kwa hiyo kama hatutojali afya ya mama nyumbani, inamaanisha hatujali maslahi ya wananchi au taifa kiujumla. Kwa hiyo kwa kampeni hii ya kumtua mama mzigo wa kuni kichwani, kifupi ni tunaokoa vizazi vijavyo vya sasa na vijavyo. Sisi kama Taifa Gas tumeendelea kushirikiana na taasisi mbalimbali za kiserikali, lakini pia taasisi mbalimbali za nje kwa ajili ya kuhakikisha kwamba hii sera nzima ya kuweza kumtoa mama mzigo kichwani inafanyika kama inavyotakiwa. Kama mwenzangu alivyotangulia kusema kwamba tumeshatoa mitungi 10,000 kwa serikali kama hatua ya kwanza ya kuhakikisha kwamba Watanzania wanaondokana na hili janga la vifo vinavyotokana na matumizi ya nishati chafu ya kupikia. Kwa awamu hii tunaanza na Handeni, lakini tutaendelea mikoa mingine na wilaya nyingine. Na sisi kama Taifa Gesi pia tumejikita kuhakikisha kwamba bidhaa yetu inamfikia Mtanzania yoyote kila mahali alipo. Kwa kufanya hivyo, na furaha kusema kwamba sisi Taifa Gesi ndio kampuni pekee ambayo yenye mitungi inayojali watu wa hali zote.
Ndugu zangu wana Handeni, ajenda ya nishati safi na salama ni ajenda ambayo Mheshimiwa Rais ameibeba yeye binafsi. Anazunguka duniani kote akitangaza umuhimu wa nishati safi na salama, na anafanya hivyo kwa sababu anatambua madhila na karaha wanazopata mama zetu, dada zetu, shangazi zetu, bibi zetu kutumia nishati ambayo sio safi na salama. Kwa sisi kama wilaya tumeamua kuunga mkono Juhudi za dhati kabisa za Mheshimiwa Rais kwa vitendo, kwa kuhakikisha kwamba tunatoa fursa na tunatengeneza mazingira wezeshi wananchi wapate nishati safi na salama kwa urahisi na uhakika.
Ndugu zangu wananchi tulioko hapa na viongozi mbalimbali, nipende kuwaambia kwamba Taifa Gesi imekuja kutukomboa wana Handeni. Kuna uharibifu mkubwa katika mlima wetu wa Handeni Hills. Watu wanakata kuni, wanakata magogo, wanatoa mbao, lakini hali kadhalika wakina mama tunaathiriwa na moshi tunapokwenda kupuliza moto. Taifa Gesi imekuja kutukomboa wakina mama. Shukrani za kipekee zimfikie Dr. Samia Suluhu Hassan, rais mpambanaji aliyetuonea huruma wanamama wa Handeni. Hatimaye leo tunakwenda kupata mitungi ya Taifa Gesi.
Kwanza nitoe pongezi sana kwa Taifa Gesi na pia nawakaribisha sana wilaya ya Handeni. Kwa kweli jambo mliolifanya ni zuri sana, ukizingatia wanawake ndio wanaoguswa kwa kiasi kikubwa katika haswa swala kubwa la mazingira. Taifa Gesi ni moja la jukumu ambalo mmelichukua la kuhakikisha kwamba mazingira yanatunzwa, kwa sababu wanawake ndio tunaotumia kuni, lakini wanawake hao hao kuni ndio zinazalisha mkaa ambao ndio tunaotumia katika matumizi yetu ya jikoni. Sasa basi, katika kupunguza muda wa matumizi ya nyumbani ya kutumia muda mkubwa sana katika kupika, gesi yenyewe pia inarahisisha kutumia muda mzuri wa matatizo ya nyumbani. Lakini vile vile gesi hilo hiyo inasaidia wanawake kuacha kufikiria kwenda kutafuta kuni au kutumia mkaa. Kwa kweli tunampongeza sana Mheshimiwa Rais Mama Samia kwa sababu kila mradi ulioko Tanzania unagusa moja kwa moja mwanamke. Kwa hiyo swala la gesi limemgusa moja kwa moja mwanamke. Wanawake oye! Mama Samia safi! Asanteni sana.
Asante na msimamizi mkuu wa programu hii ya Taifa Gesi Tanzania anakwenda kumwelewesha kwamba hapa ujazo ni hivi na vile, lakini.